Wewe ni mstahamilivu sana eh?
Si sana. Si sana salama, lakini afadhali.
Okay. Turudi sasa kwenye dawa ambayo umekuwa ukiitoa sehemu tofauti tofauti duniani na toka ulivyokuwa mdogo.
Na ndio.
Mtu ukishamtibu kapona, huwa unawaambia kama tunavyoenda hospitali kwamba umeumwa hiki na hiki kwa sababu hii na hii na hiki na hiki hutakiwi tena kufanya, ama unakuwa umemwacha kwamba basi tena ndo kama yatarudi tena ndo yamerudi, kama hayatorudi basi alhamdulillah.
Okay. Hapana. Unajua tiba hizi zilivyo zinahitaji power maalum ambayo amekujalia Mwenyezi Mungu, na nadhani matabibu wa tiba hizi watakuwa wananisikia hapa. Kuna kitu Mungu akupe. Mgonjwa kwanza unamuuliza una tatizo gani? Anakuelezea matatizo yake, 1 2 3 4 5, nishakwenda hospitali, labda nimefanya vipimo vyote, naonekana mzima, lakini naumwa tu, mwili unaniuma. Unajua kabisa hii ni sihiri. Kitu gani kinaniuma? Unajua kabisa huyu ni jini. Na hawa majini wako tofauti. Sio kwamba jini mmoja anatibika katika njia moja au watu wote wanatibika kwenye njia moja. Inategemea ni shetani gani. Sasa hichi ni kipaji maalum cha kufahamu. Yule mtu ukikaa naye, mimi nikikaa nawe salama, naweza nikakwambia wewe unasumbuliwa na shetani wa aina gani?
Mambo hayo ndugu zangu.
Ikiwa jini mapepe au shetani gani? Mashetani wako tofauti, wako kama binadamu. Kuna Maimun Ghul, kuna shetani anaitwa Maimun Ghul. Jini mbaya sana.
Huyo ndo anaitwa Maimuna huyo.
Maimun Ghul ndio jini Maimuna wanamuita. Huyu Maimun, katika hii jini Maimuna wako wanne. Kuna Maimun Ghul, kuna Maimun Tayyara, kuna Maimun Siabi. Hao wote ni makabila ya majini wabaya, wanatumwa au wanatoka katika Ummu Subiani. Ukisikia Subiani ndo baba yao. Na hawa majini hawa, Maimun Ghul kazi yake kuua tu. Yeye anapelekwa kwenda kuua. Utasikia mtu kila mwaka ile familia kuna mtu anakufa. Sasa kuna mchawi. Inawezekana kuna wachawi wanamtumia Maimun Ghul au hakuna wachawi, huyu jini mwenyewe anatafuna watu. Maana yake kazi yake ni kuua. Ukisikia zimepatikana ajali barabarani ndio hao Maimun Ghul. Vifo vya ghafla, watu wengi wamekufa, hakijulikani chanzo cha kifo, ni hawa. Alafu kuna Maimun Tayyara, jini huyu, jini ndege anaitwa, maana yake anaruka. Unaweza wewe ukaota usiku unaruka, unapaa, unasema mimi mcha Mungu, atakusali usali. Ule sio ucha Mungu, ni huyo mdudu baya sana anaitwa Maimun Tayyara. Na mara nyingi watu wenye kuota ndoto za kurukaruka hawana maendeleo kwenye maisha yao. Na mara nyingi yanakwenda chini na nuksi zinawajaa, kila analolifanya litaharibika, atachukiwa na watu bila sababu. Hawa wana huyu jini anaitwa Maimun Tayyara. Dalili zake kuota kuruka sana katika miti mirefu, katika majumba, unafukuzwa na joka kubwa, unaruka na kadhaa. Haya, kuna Maimun Siabi. Maimun Siabi yeye ndo anazuia uzazi, masuala ya uzazi na kutia moto katika mwili na pahala pa kukisikia pamekuja moto, haujulikani moto chanzo chake, ni majini hawa maalum wanaitwa Maimun Siabi, wanaleta moto na tafarani za ndani ya nyumba, ugomvi ndani ya nyumba. Unajua kawaida ya majini, Mungu anasema wayafarraquna minhum baina almar'i wa zawji, kazi yao ni kufarakanisha ndoa. Zikana wewe na mke wako ndani hapakaliki, akiwa mbali mwenzako unamtamani, akiwa karibu hutaki hata kumuona. Kumbe ndio huyo Maimun Siabi, jini moto huyu. Huyu kazi yake ni kuwasha moto, hata ukijisikia likiungulia, kusikia miguu inawaka moto na ukipimwa hospitali mzima, ni Maimun Siabi. Sasa haya mambo lazima mtu mjue, utamuuliza unajisikiaje, dalili yako ikoje? Na sisi wengine kuna alama maalum Mwenyezi Mungu anakuonyesha, ukimtizama mtu Allah anakujulisha huyu anatakiwa atibiwe kwa njia hii. Yako ya kumwambia unamwambia, yako mengine hutakiwi kumwambia, kwa sababu ukimwambia inakuwa ramli, na Mungu amekataza ramli. Anasema innamal khamru wal maisir wal ansab wal adhlam rijsum min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hakika ya ulevi na kamari na kuabudiwa si kwa Mungu na kupiga ramli, rijsum min amali shaitan, huo wote ni uchafu wa shaitani, fajtanibuhu, acheni, la'allakum tuflihun, mpate kufaulu. Siku zote wacheza kamari hawafanikiwi, siku zote walevi hawana mwisho mwema, siku zote wapiga ramli wana matatizo, hawawezi kwenda salama kwa sababu wanajifanya miungu watu. Na siku zote hawa watu wanaoabudia si kwa Mungu, mizimu, miti. Kuna watu wanaabudu miti, kuna watu wanaabudu mizimu, kuna watu wanakwenda kupiga magoti kwa majini wawasaidie. Hawa watu wanakuwa hawana maendeleo siku zote, wanakuwa maskini kuliko watu wote kwa sababu uchafu ule wa shetani anazonijalia.
Sasa una mstari unakuwa umepigwa wapi Salim? Mstari unakuwa umepigwa wapi kwamba hapa kufuru, hapa ni sawa?
Okay. Tiba hazijakatazwa. Ukiumwa nenda kajitibu. Na ndio maana tunakwenda zetu mahospitali, Tunakwenda zetu kila pahali, mwanamume pengine anatibiwa na mwanamke, haijakatazwa. Mwanamke anatibiwa na mwanamume, haijakatazwa. Kilichokatazwa ni ramli, ile kutizamia. Umeelewa? Jambo la kwanza, tiba yangu mimi siwezi kuifanya bila kukutizamia wewe. Na kukutizamia, wanachukua vitabu vile vya falaki hivi vinaitwa Saatul Khabar. Kuna vitabu vya nujum, vya nyota, anakusoma wewe nyota zako. Hivi vinatumiwa mpaka na wanga. Sasa unatakiwa uangalie hapa pakoje, kuna watabibu na kuna watia maradhi katika hii dunia. Sasa tiba iliyoruhusiwa, unaumwa, unakuja, unaambiwa, unasema maradhi yako na kwambia basi tumia dawa hii na kisomo hichi. Ayatul Kifaya, kuna Ayatul Hirzi, kuna aya za ruqya, kuna kadha, kuna kila tiba. Ushanifahamu katika Qur'an hii inafaa. Lakini tiba ile ambayo unakwenda kwa mtu anakutizamia matatizo yako na anaanza kukutabiria na anaanza kukwambia kutokana na matatizo yako haya 1 2 3 kadha kadha, hata kama we unajua inawezekana ikawa kweli, ushanifahamu eh? Mtume anasema wamesema Kongo wamesema uongo wa Najim, hata kama wanasema ukweli. Anawezekana mganga akakwambia maneno ya ukweli kabisa, lakini kasema uongo. Haitakiwi kumwambia mgonjwa, inachotakiwa ni kumtibu yale maradhi, usitengeneze fitna. Pengine umerogwa na mamako mzazi. Sasa iko umepigwa kitu na mamako mzazi, mimi nikikwambia mama yako kakupiga, nimetengeneza, nimeharibu. Natengeneza fitna kubwa katika, ndio maana waganga wengi sana wanatengeneza fitna kubwa katika, ndio vitu vilivyokatazwa hivyo, lakini tiba haijakatazwa. Mstari ni kwamba angalia tiba hiyo ya kisuna au tiba hiyo si ya kisuna.
Yes, mtu anajuaje?
Vipi utajua?
Yeah, hapo.
Vipi utajua kama hii tiba ya kisuna? Tiba za kisuna hazina mambo mengi. Unakwenda kwa mtu, unamuuliza matatizo yako, unamuelezea. Wewe ndio unaeleza matatizo, sio mimi. Ukifika nikueleze mimi matatizo yako. Kuna watu mimi wananijia, ananiambia shekhe, ndo nimekuja, anatoka nje huko. Anafika kwangu, naam, wewe si unaona Sheikh Mardhia, kwa hiyo niambie mimi nina tatizo gani? Naambia sasa wewe ndio unaambia tatizo lako, sio mimi nikwambie wewe una matatizo gani. Hata kama Mungu atakujulisha huyu 1 2 3, wallahi saa nyingine inakuja mpaka jina la mtu, unaambiwa mpaka jina la yule mtu kwamba huyu anaitwa fulani bin fulani bin fulani, na ukimwita ile majina yake anashangaa mtu kwamba kajuaje majina yangu. Ile ni khawasi, ni vipaji maalum watu wanapewa, lakini wenye vipaji hawajidhihirishi kwamba kuweza kukutajia wewe jina lako. Ukimwona mtu anakutajia jina lako, kuna njia za tiba na kuna njia hapa. Pana mada pana salama, pana mada pana sana kujua hii ya kisheria, hii sio. Mada hii ni pana sana. Nabii Musa alivyo wakati wake alayhi salam, ilikuwa kuna wachawi wengi, tena wachawi wengi sana. Maana unajua kila mtume analetwa kwenye zama za jambo fulani na yeye akapewa yeye miujiza zaidi ya wachawi. Maana katika ule uwanja watu wa Firauni au Farao walitupa bakora zao zikageuka manyoka.
Nabii Musa ndo wa fimbo.
Umefahamu? Nabii Musa akaambiwa tupa fimbo yako, akatupa likageuka joka kubwa, likameza vile vijoka vya wachawi vyote. Hata wale wachawi wakasema, kuanzia sasa hivi tumemwamini Mungu wa Musa na Harun. Huyu mtume wa kweli, kwa sababu daraja aliyoifanya yeye si ya kichawi. Hakuna mchawi anafikia daraja hii. Hii ni daraja nyingine Mungu amemjalia muujiza. Huu ni muujiza kutoka kwake Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao ndio wachawi wakubwa walikuwa, lakini vijoka vyao vilikuwa vidogo. Nabii Musa joka likawa kubwa likawameza wale kwa dakika tu. Umeelewa eh? Sasa wakajua huu si uchawi, hii ni qadar. Kuna qadar na kuna sihr. Qadar ni yake Mwenyezi Mungu, ushafahamu Subhanahu wa Ta'ala. Sihr ni ya hawa wanga wanga na wachawi ambao la yuflihu sahir haithu ata. Mungu anasema hawafanikiwi wachawi siku zote, watakuwa wanaishia tu katika kutesa tesa watu, lakini hawana mafanikio. Na
So wewe uko kwenye kundi gani?
mimi sio mchawi, mimi shekhe Salama, mimi sio mchawi, mimi ni shekhe na Mungu ndo amenipa hii karama Subhanahu wa Ta'ala, na nashukuru kwa karama hii, na hii ni amana Mungu amekupa usaidie watu. Sio hii amana umepewa ili ujisifie na ujifaharishe kwamba wewe ni wewe. Mimi sina lolote nililokuwa nalo isipokuwa amana hii nimepewa niwasaidie watu, na ndio naendelea kuwasaidia mpaka nitakapoingia kaburini inshallah.
Amen. Wewe pia ni tajiri. Sijui niseme hivyo au niseme una hauko vibaya.
Alhamdulillah.
Uko vizuri.
Alhamdulillah.
Mimi bahati nzuri nishakuja mpaka nyumbani kwako.
Naam, alhamdulillah.
Nimeona moja kati ya wake zako.
Ndio.
Najua magari unayoendesha, najua maisha unayoishi kwa kiasi fulani.
Alhamdulillah. Ndio.
Unadhani hiyo inafanya pengine uwe target ya watu, kwamba pengine labda unadanganya ili uweze kuishi maisha hayo?
Ndio.
Swala zuri sana. Unajua mambo haya na ya riziki ni vitu viwili tofauti. Kipaji na riziki ni vitu viwili tofauti. Na nafikiri kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenipa mimi, uwezo alionipa mimi, na ujua mimi mwenyewe uwezo alionipa, na alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo huo na nautumia vizuri. Tena nautumia vizuri sana. Maana Salama mimi ninachokipata kiko changu na kiko cha watu. Maana yake ninachokipata mimi kuna fungu langu na kuna fungu ninawapa wanaohusika, wanaotakiwa kupewa. Siku zote ndivyo hivyo. Na mtu mwenye imani na mwenye nafsi ya imani unatakiwa ufanye hivyo. Umepata moja, basi igawe mara mbili. Ile nusu chukua, ile nusu wape wanaostahiki kupewa. Kuna masikini, kuna mafukara, kuna mayatima, na tunafanya mambo mbalimbali Zanzibar kuhusu kuwatizama hao watu kutokana na kile kipato ninachokipata. Vipi napata kipato? Ili swala silijibu hapa, isipokuwa nitalijibu kwa mafumbo. Riziki anatoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Salama, kuna watu, kuna siku mimi nitakuhadisia kitu kidogo sana. Nilikwenda kumtibu mtu Kuwait, kuna sehemu inaitwa Salimia. Yule mtu ana visima vya mafuta. Ameniona mimi akatamani niende nikamfanyia tiba. Nikaondoka hapa na Imarati mpaka Kuwait. Fika kule sikujua mimi namwendea mtu gani. Basi nilipofika kumbe yule mtu ni mtu ambaye tajiri mkubwa sana. Lakini nilipofika pale utajiri ni wake, lakini na matatizo, kapigwa uchawi yeye na watoto wake. Nikamfanyia tiba na washafanyiwa tiba na watu mbalimbali bila mafanikio. Walilahi alhamdu, mimi nikafanya dua siku tatu tu baada ya visomo vyangu. Tena utaviona visomo vya kawaida. Mimi nakusomea Hizbun Nasir ala al-Adai, mlango wa kunusuriwa na maadui, na kusomea Wirdul Latif, na kusomea Hizbul Bahari, na kusomea Ayatul Kifaya, Ayatul Hirzi na aya za Ruqya. Namaliza visomo vyangu naenda zangu. Basi baada ya siku tatu nikamuaga, basi mimi nishamaliza kazi yangu naenda zangu. Ananiaga kishingo upande, anaona mbona sijafanya mambo makubwa, visomo tu. Umeelewa eh? Na maji tu, mmechukua maji mmeyasomea, nikampa anywe yeye na watoto wake. Yaani maji na visomo ndio imetosha. Naam, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Mungu amejalia kutokana na haya maji kila kitu kinakuwa hai. Una maji yana siri kubwa. Haya maji haya yana siri. Maji ya bahari kuna mahudami wake wanayakalia juu. Maji ya kisima yana mahudami yake. Maji ya umande yana mahudami. Kila maji yana siri kubwa sana na ni tiba kubwa sana. Hakuna kitu kinachokwenda bila maji. Mboga ukitaka iwe uimwagilie maji. Gari litembee lazima liwe na maji. Halikadhalika nyumba hizi tunazozikalia tulizojenga lazima maji yahusike. Bila maji hakuna nyumba itasimama. Kwa maana hiyo hata afya na binadamu tunasema maji ni uhai. Hii ni aya ya Qur'an.
Acha ninywe maji.
Kunywa sana. Hayo maji ni uhai. Wanasema hata madaktari wanatushauri tunywe sana maji. Ikiwa mtu ana matatizo ya gesi na vitu vingine, basi maji ukinywa asubuhi yanaondoa magesi na vitu vingine. Maji ndio kila kitu. Umeelewa eh? Hata unajisikia umechangamka mwili ukiwa unakunywa sana maji kuliko mtu ambaye hanywi maji, anapata maradhi mengi sababu ya kizunguzungu. Unaweza kusema umerogwa, kumbe hunywi maji saa nyingine. Umeelewa eh? Kwa hiyo nikampa maji, nikayasomea maji nikampa. Nikaondoka baada ya siku tatu, walilahi alhamdu, akanisindikiza nikaenda zangu. Nirudi Zanzibar, mwezi mzima ule mtu hajanitafuta. Nasema basi, na mimi kawaida yangu nikishakufanyia dua sina sifa tena kukusumbua au nikutafute vipi vipi. Wewe ndio utanipa information ya dua yangu. Kama sasa imefanikiwa, hichi tayari, hichi bado, hichi kadha au bado kabisa, wewe ndio utaniambia. Alafu mimi nitajua nini nimuombe Mwenyezi Mungu tena kutokana na hali uliyokuwa nayo. Kakaa kimya yule mtu na mimi nimekaa kimya. Baada ya mwezi mmoja akanipigia simu. Sheikh Mardhiya, naam. Unamjua Saidi Maka huko Zanzibar? Nikamwambia namjua sana. Na unajua ukitajiwa Saidi Maka kule Zanzibar unaanza kufurahi kwa sababu unajua kuna neema hiyo imekuja, kuna mtu kashanitumia flus, kuna fedha pale. Maana kwa Saidi Maka ukitajiwa jina hilo ujue unaenda kuchukua pesa. Namjua. Akasema hebu nenda na pasipoti yako au kitambulisho chako. Mimi nikachukua pasipoti hasa nikaingia kule. Tena haraka sana, nafikiri simu haijamalizika vizuri ishafika. Aiwa, nikaenda zangu darajani kwa Saidi Maka, nafika kule nafunguliwa mlango mkubwa, niingie ndani. Naambia nilivyoonyesha kitambulisho, Sheikh Mardhiya ingia huku ndani. Sasa kuna nini hapo? Nimeingia zangu ndani, yule mtu kanitumia dola 150,000. Si maskhara, dola 150,000 na zaidi ya milioni 300.
Mashallah.
Na kwa mara ya kwanza mimi namtibu mtu ananiangalia kwa jicho la huruma namna hiyo.
Na walilahi alhamdu, pesa hiyo ndo nikamjengea mamangu nyumba, nikajenga nyumba yangu ya kwanza, nikaweza kutengeneza baadhi ya vitu, na pia nikatengeneza msikiti mdogo watu wanapata kufanya ibada. Vitu hivi vidogo unaviona, lakini vikubwa sana. Yule mtu alichofanikiwa mimi sijui, na mpaka kanitumia hiyo pesa dini kapata kule mimi sifahamu, lakini ni fedha nyingi sana. Na baada ya hapo hatukuwasiliana tena yule mtu, lakini mimi nakuwa tena alhamdulillah, umenipa kile ulichoniambia, hata usipowasiliana na mimi tena siwezi kukusumbua tena. Umeelewa eh? Walillahi alhamdu, watu wengi na watibu. Kwa hiyo riziki yangu napata kwa mfano huo. Walillahi alhamdu, kuna mtu anakutumia fedha nyingi, dola 50,000, dola 20,000, dola 30,000, na hasa watu wa nje, kwa sababu wameyaona mafanikio. Mtu kama hajayaona mafanikio kweli ataweza kukutizama kwa jicho la huruma na rehema? Unaona, lakini siwafanikishi mimi. Mimi namuomba Allah, Allah anajalia kupitia mimi. Manake kuna Mwenyezi Mungu ana waja wake. Mwenyezi Mungu anasema inna lillahi ibadun futana, Mungu ana watu wake maalum. Talaqu dunya, watu hao wameipata talaka tatu dunia. Wakhafu alfitna, na wanaogopa shari za hii dunia. Dunia ina shari nyingi na mambo mengi. Nadharuha, wameitizama dunia, falamma alimu, mpaka wakaelewa, innaha, hakika ya hii dunia hii, laisatil hayyi watana, kwa mtu aliyokuwa hai si kitu cha kuitumainia. Mungu akitaka kukupa duniani wallahi anakupa dakika tu. Mimi unavyoyaona yale magari ma V8 nilokuwa nayo, ukiona zile gari nyingine, majipu, mani, si fahari, isipokuwa mimi watu wananipa, na mtu akinipa mimi napokea. Umeona, na ukipewa ni chako. Umenifahamu salama? Walillahi alhamdu, akaunti zikisoma vizuri alhamdulillah, watu wananipa, walillahi alhamdu. Na kwa sababu gani napewa? Kwa sababu la in shakartum la azidannakum. Mimi naamini sana Mungu asema mkinishukuru kwa kutoa vile ambavyo mnapewa, basi nitawazidishia. Salama, huwezi kuamini, mimi kwenye jambo la kutoa ni mtu namba moja sana na siogopi.
Ndio nilikuwa nataka nikuulize hapo kwenye kutoa sasa.
Ndio.
Sorry nimekukatisha kidogo. Kuna utanisahisha kama siko sawa kwenye swala la kutoa, nadhani ni bora ukiwa unatoa kimya kimya, maanake tunaambiwa ukitoa mkono wa kulia wa kushoto pia hautaki kujua. But unadhani ni sawa pia wakati mwingine mtu anapotoa akaita watu kwamba nimetoa au akatuonyesha kwamba nimetoa?
Ni sawa. Ni sawa salama. Inategemea nia yako. Unaweza ukatoa kimya kimya, ni nzuri, lakini unaweza ukatoa kwa dhahiri watu wakaona kabisa, kwa rekodi kabisa, mimi leo natoa, najenga msikiti huu, nawapa watu kiasi kadha, natengeneza hichi, nawatengenezea visima. Fanya kwa siri na kwa dhahiri. Imekuja, toa kwa siri, toa kwa dhahiri. Nini maana ya kutoa kwa dhahiri watu wakaona? Ni kwa sababu utawahamasisha wengine ambao wana uwezo zaidi yako, ambao hawatoi, wataona ala, huyu uwezo ule mdogo alikuwa nao na bado anawaangalia maskini, anawaangalia mayatima, anawaangalia wasiojiweza. Umenifahamu? Mimi leo mapesa yote niliokuwa nayo sifanyi. Inaweza ikawa sababu ya darsa hiyo ya yule na yeye kuweza kufanya. Ukitoa kwa nia hiyo basi ni nzuri sana na unapata thawabu zaidi, kwa sababu na mbaya kutoa kwa kujionyesha au kutoa kudhalilisha wale unaowapa. Maana kuna watu wanatoa wanataka waonekane tu kwamba wametoa na hawana wanachokitoa. Mimi nikupe siri, kuna baadhi ya watu wanatoa misaada hapa, lakini sio fedha zao, wanapewa kutoka nje, lakini akifika hapa ananyanyasa watu kweli kweli mpaka uipate hiyo sadaka, basi ushaumia. Unaona jasho lishakutoka, taabani na masimbulizi bado yashakuja. Sasa Mungu ndani ya Qur'ani anasema la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, msibatilishe sadaka zenu kwa maneno na masimango. Haifai kumpa mtu kitu halafu ukaanza kumsema, ukaanza kumsengenya, ukaanza kumjifaharisha. Mathalan watu wanakusifu, Salama koti lake leo alovaa zuri sana. Nimempa mimi lile katika makoti yangu aliyochoka choka. Sasa hiyo utakuwa huna faida ulioipata, ushaimaliza sadaka yako kwa maneno yako na masimango, unaondoka muflisi, hauna faida wala hupati thawabu kwa lile ulilolifanya. Lakini toa kitu kwa siri, maana yake watu hata ukimsifu fulani anapendeza, na wewe msifu mashallah anapendeza, wala usiseme kama wewe ndiye uliompa. Sasa kutoa kwa siri ni vizuri, lakini na kwa dhahir pia si vibaya, ikiwa lengo ni kuwafahamisha wengine na wao waweze kutoa. Naam.
Changamoto gani huwa unakutana nazo Sheikh Mardhiya?
Nyingi sana, nyingi, mahasidi sana. Watu mahasidi Salama. Kuna watu wanafukuzwa makazi kwa sababu ya mahasidi. Kuna watu wanashindwa kunyanyua miguu yao kuendelea mbele kwa sababu ya husda za watu. Na mahasidi wa karibu. Kuna watu wanakukumbatia Salama, unasema huyu nikifa mimi atakuja kukata kaburini mwangu, aliye tu pale siku wiki nzima aje aliye kwa sababu Salum kaondoka. Lakini kumbe ni tofauti na unavyofikiria. Umenifahamu? Wanasema vijana kuna watu na viatu. Yaani anakuja kwa sura ya kufurahi na wewe, Na siku zote ukiwa we mnyonge masikini mnapanga pamoja. Umenielewa eh? Ah, bwana mimi ninapanga nitaka kufanya jambo kadha kadha kadha. Anakupa na ushauri saa nyingine. Bwana tufanye hivi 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 hivi. Sasa siku ukifanikiwa ndio utamjua mbaya wako. Wewe fanikiwa tu, utamjua tu. Umenielewa eh? Unamwendea mtu rafiki yako damu au ndugu yako na mahasidi wabaya hawa ndugu ndugu hawa. Baba mmoja mama mmoja, shangazi kwa mjomba, sijui nini, ushanifahamu. Utawajua tu. Anakusinzilia hivi. Yaani hata kama wewe una uwezo zaidi kuliko yeye, ukimuona unamkuta anakusinzilia, anakwambia mimi maskini jeuri. Wewe ukimuona mtu anajiita maskini jeuri, hasidi hilo, kaa nalo mbali. Yaani mtu mbaya sana, anaweza kaja akasababisha maumivu katika maisha yako. Hakuna kitu kibaya kama kujiita maskini jeuri. Ndio nini? Haifai katika Uislamu kujiita maskini jeuri. Mimi maskini jeuri. Wewe ushakuwa maskini unakuwa jeuri vipi? Kuna msemo wanaandika siku hizi, tajiri hanuniwi. Ni kweli, we mtu ana neema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia, kaa naye vizuri, umeelewa vizuri, kaa naye vizuri ili ile neema na wewe ikufike. Lakini unataka kujifanya tena eti mimi maskini jeuri, utakufa na umaskini wako na roho mbaya yako. Maana kuna watu wana roho mbaya sana, na kuna watu matajiri kabisa wana uwezo, lakini wana roho mbaya na watu wa chini. Wako watu matajiri hawataki wewe unyanyuke, na hawa ni watu wabaya pia. Umeelewa eh? Yaani hapendi kuona wewe unanyanyua mguu wako au hatua au unakwenda, na utamjua tu mtu mbaya. Kwa hiyo mahasidi ndio waliokuwa wanatumaliza. Mimi binafsi nimepatikana na mahasidi wengi sana. Kipaji changu hawakitaki, mafanikio yangu yanawaumiza, wanaungua kabisa. Unamkuta mtu anakusinzilia, yani unamsaidia lakini bado anakusinzilia. Unafahamu, anakutilia pause, unasema huyu mtu ana pause hizi.
Kusinzilia ndo kufanyaje?
Pause. Unafahamu, unafika pale unamsalimia salamu aleikum. Sawa, hakutazami vizuri. Yaani ile ya, wallahi nakwambia unajiuliza huyu mtu vipi? Au unampa mkono anakupa kwenye ncha ya vidole. Unafahamu, salamu aleikum. Salam. Kama hakuone. Alafu huyo huyo anakutumia message, bwana nisaidie na jambo fulani nahitaji. Unajiuliza huyu mtu vipi? Chuki na hasad imemjaa katika kifua chake. Mtume anasema mimi nilikuwa nina hofu ummati wangu watu wengi sana watakufa kwa sababu ya kuhusudiwa. Leo maradhi mengi ya mishtuko ya moyo yanakuja kwa sababu ya hasadi za watu, na lazima ufahamu ili ujitibu hasadi hizo nao.
Sheikh, mi nadhani kama darasa na dawa tumepata la kutosha sana. Insha Allah, kwa neema za Mwenyezi Mungu na baraka zake utarudi siku nyingine hapa, au sio?
Biidhnillah, ya kuzungumza mengi.
Tutachagua kama tunataka tuzungumze matatu, hayo matatu ndo tutaenda nayo deep kabisa, au hata tutafanya mambo mengine, lakini inshallah sisi tungependa kuwa na wewe ili utupe hilo darsa ya.
Biidhnillah. Mimi niko tayari anytime inshallah.
Asante sana kakaangu, Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia, akulinde, akuondoshe husda, na anajua kwamba we ni mti, ukipata wewe na wengine pia wanapata, au sio?
Amin. Amin. Amin ya Rabb. Wanafanikiwa alhamdulillah. Salamu, umependeza ulivyovaa mtandio leo.
Asante.
Hebu vaa vaa sana hivi.
Usijali, usijali, I'm working on it. Shukran sana.
Asante. Barakallahu fik.
Amin.
Hayakallah.
Haya, huyo ndo Sheikh Salum Mardhiya yetu. Matumaini dawa imekuingia, na kama kuna dawa pia imekupata pia. Kwa niaba yake na kila mtu humu ndani tunakushukuru kwa kutazama, and take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Yeah. Slow ila kufika unawahi, chozi na mfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain,